Ya muujiza wa kwanza at least ni nikapata mke.
Mm. Mhm.
Yule mke akakuja, tukaanza, tulikuwa tunalala chini.
Kwako kuoa ni miujiza.
Mimi kwangu kuoa ni miracle, si hata big miracle.
Eh.
Kwa sababu can you see what this altar has done?
Mm.
Imemaliza ndoa ngapi? Tatu.
Eh.
Na hata ndoa ya mzee ambayo ni ya mama yangu na mzae ilikuwa ndoa ya vita.
Eh. Eh. Eh.
Kila siku watapigana, utasikia maneno machafu.
Eh. Eh.
Ule akitoka huko unasikia yeye kidogo vita.
Eh.
Mimi mpaka leo vile unaona hatujapigana na mke wangu.
Eh.
Na yale madhabahu yaliumbile, nimekwambia, yalikula family ya kwanza ya kina baba yangu.
Mm. Mm.
Family ya pili ambayo sasa ni ya baba yangu tuseme, mimi nimezaliwa kama first born.
Yes. Yeah.
Then nikaanza kuona hiyo kitu inaonekana kwangu, ina react.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi pia niko, lakini siko, ni kama siko lakini niko.
Mm. Mm. Uko tu.
Niko tu, ni kama siendelei, lakini sana sana part kubwa ilikuwa ya failure.
Mm. Mm.
If I try to do anything, lazima itafeli.
Mm.
If I try to kujenga hata nyumba, lazima kitu itatokea ikwame.
Mm. Mhm. Mm.
Ile madhabahu ilikuwa ina reject kila kitu inaitwa prosperity.
Okay.
Madhabahu ya kutofaulu. Angalia kama sasa angalia sasa kama kwetu hii generation ya kina mzee, watu wanakufa at the age of 65, ana bibi,
Mm. Mm. Ana watoto.
ana watoto, ana nyumba, ana chochote, anazikwa kama mbwa.
Mm. Mm.
Mwingine anazikwa age ya 70, ana nyumba, ana watoto, ana chochote.
Mhm. Yes.
Unaona?
Mm.
Zinakuanga, unajua damu ya ule mtoto inamwagika, ni mbichi.
Eh. Eh.
Spiritually, wakati wale watu wanasema amekuwa mwanaume, amekuwa mwanaume, akate kulia, akate kushoto, akate juu na chini.
Eh. Eh.
Unajua wanaongea vitu za usherati. Na ndio unaona Mkisii hata akiwa pastor kuna challenge.
Oh. Eh.
Wale
Eh?
wewe sijui kama umewahi kaa kwa plot ambayo iko na Wakisii.
Eh. Eh.
Wakisii wanakuwaga black spot.
Tuongezana kwa Eh.
Black spot. Kama Mkisii anakaa second floor, watu wa third floor na fourth na first wanakaanga kama wako na Al-Shabaab kwa area.
Eh. Eh. Eh.
Na sio kupenda kwao, ni kimila inawafanyanga hivyo.
Eh.
Of course mimi tulipokuwa tunafanyiwa hiyo, mimi nilikataa kimila hata nikiwa mdogo.
Eh. Eh. Yes. Eh.
Walitaka kunifanyisha vitu vingine usiku hapo, wanafanyishanga, wanachimba shimo chini, alafu wanaambia sasa, wewe sasa unaenda kuwa mwanaume, fanya vile utakuwa unafanya ukiwa na mwanamke.
Eh. Eh. Eh.
Sasa kwa mchanga.
Chini. Kwanza unasema nini?
Ni ukweli.
Eh.
Ni ukweli inafanywa sasa huo.
Mm-hmm. Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have another guest who is ready to share his life experience with you guys. And I believe you're going to learn from this one. Before I welcome him to you guys, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always, always tuning in. Thank you for your like, your comment, and thank you for sharing our content. We don't take it for granted. We salute you all. God bless you sana. So, without wasting so much time, let's listen from our guest. Hello, sir.
Yes sir.
Habari ya leo?
Ni safi kabisa. Yes.
Karibu sana.
Asante.
Nice to meet you.
Asante.
Unakaa na furaha pasi.
Kwa sababu ya Mungu. Yeah.
Mungu amekufanyia nini?
Amenitoa mbali, amenitetea mpaka hapa, si ija kuwa kazi rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Ni Mungu amenifanya nikakuwa na furaha. You know, watu wengi hawana furaha kwa sababu pia ya mapito.
Okay. Kweli.
Yes.
Mm. Karibu sana.
Yeah. Asante.
Ningependa kwanza ukaweze kutuombea maombi ya dakika moja ama second.
Yes. Yes. Yeah.
Then after there, ujiintroduce kwa majina kwa our viewers, then we start your story.
Okay. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuwa hapa leo ili tukaweze kushare yale umepanga tukaweze kushare. Kwa ile muda tutakuwa hapa Bwana, ninaomba tukafanyike baraka kwa wenzetu ambao wanatutazama, na mwisho wa kipindi hiki sifa na utukufu zikapata kukurudia. Asante Bwana kwa yale tayari umetenda, yale unatenda na yale utatenda. Bwana, tuko na imani ya kwamba hakuna jambo haliwezekani machoni pako. Jitukuze mwisho wa kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Jiintroduce kwa majina.
Naitwa Apostle William Achoki.
Okay.
Ya, nimezaliwa kule Nyanza, Kisii,
Okay.
na nafurahia Mungu ameniokoa pale. Nimetoka mahali ambapo kuna uchawi mwingi na mambo mengine sometimes si ya kawaida, na watu wametoka pale, tuseme mahali nimetoka, wengi hawajaweza kufaulu kwa maisha, kwa sababu unakuta kwamba kuna hiyo force za kurudisha watu nyuma.
Aha.
So nashukuru Mungu kwamba ameniokoa pale, amenifanya ushuhuda kwa watu wengine.
Yes.
Yes.
Leo uko hapa kusimulia.
Yeah, I am a living testimony.
Kweli kweli.
Yes.
So karibu sana. Wacha tuanze testimony yako inaanzia wapi mtumishi?
Asante. Ya testimony yangu ya ninatoka mbali, nimetoka mbali na Mungu kwa sababu nimezaliwa kwa family ambayo ilikuwa na madhabahu ya umaskini. Tukisema madhabahu, madhabahu ni ile kitu inaleta watu pamoja. Kwa mfano, tuna madhabahu ya Mungu ambayo hupatikana kanisani, mahali ambapo tunapeleka sadaka, mahali ambapo watu hupeleka sometimes mioyo yao kuabudu na mambo kama haya.
Okay. Yes.
Lakini utakuta mmoja anatoka pande ile, mwingine anatoka pande ile, mwingine anatoka pande ile, lakini madhabahu inawasanya, inawaleta pamoja. Ndio pale unakuta kuna kanisa inaitwa hivi na unakuta kuna ingine inaitwa hivi, lakini zote ni madhabahu ya Mungu.
Yes.
But ukiangalia ile ndio inaleta watu. Mtu anatoka kule, mwingine kule, mwingine kule, mnakusanyika mara moja mahali pamoja, na si mara moja, inakuwa ni kitu no.
Yes. Yeah. Once once.
Tunaenda church every Sunday, maybe hata kuna others weekdays, lakini kila mtu anatoka kikona yake, mnakutana mahali pamoja, then mkishamaliza ibada mnarudi, kila mtu anaenda kwake.
Yes. Yeah. Yes.
Tena ile madhabahu itawaleta pamoja, inaitwa madhabahu ya Mungu.
Pamoja.
Sasa utakuta kwa mfano tuko na judiciary, tuko na court. Mtu akiwa na kesi ile anakuwa ameingia kwa madhabahu ya kesi, lazima itamdai mpaka ile kesi itakapoisha.
Ehe. Yes.
Na ndio unakuta saa zingine kuna mention, mention, mention mpaka judgment day, na hiyo pia ni madhabahu.
Yeah.
Na ndio unaonanga jaji akiingia court, watu wanasimama wanapeana heshima ya madhabahu, alafu na yeye anakaa chini. Then hata mtu akiingia unaona anapiga salute ama anainama, kwa sababu lazima apeane heshima ya madhabahu ya court.
Salute. Yes.
So wakati ninaongea kwamba nimetoka kwa family ambayo ilikuwa na madhabahu ya poverty, hii ni kumaanisha kwamba hakuna mtu angefaulu pale kimaisha na hata kuokoka.
Okay.
Wacha mimi ni mchungaji, mimi nimeokoka. Utakuta kuna wale wao hawakuokoka na walikufa vibaya. Mimi katika ile kumkubali Yesu, amebadilisha mambo. Si yuko kama wale walikuwa pale wa familia yetu, kwa sababu ukiangalia utakuta nimezaliwa kwa familia ambayo one tumesema ina poverty altar na iko na madhabahu ingine ya kutofaulu hata kwa marriage.
Yeah. Maishani. Oh.
Huwezi oa mke mkae naye, na hata ukijaribu kuoa ataenda, na kile kinamtoa hajui, lakini atatoka. Unaoa tu vizuri but anafika mahali tu anasikia asikae na wewe kwa sababu ya zile force za madhabahu. So hii madhabahu ilikuwa hapa kwetu. Number 2 ilikuwa altar ya kutofaulu katika ndoa. No matter how you have done it won't work.
Utajaribu kuwa mzuri, utajaribu kufanya kila kitu, lakini ile madhabahu ya failure kwa marriage itatoa mke.
But wewe ulizaliwa pale.
Yes.
Mbona wewe ukazaliwa na unasema pale hakuna kuoa?
Yeah, mimi nimezaliwa na utakuta kwamba wale waliokuwa mbele yangu, niko na story ya kwa kina baba yangu vile ilikuwa.
Tell us.
Tuko na first born ambaye nimeitwa jina lake.
Okay.
Huyo aliitwa William Achoki. So the William Achoki alikufa na hakuwa na family. So ikaisha hivyo.
Okay.
The second man naye akajaribu life lakini hakuoa pia, hakuzaa, then he died later.
Wakiwa miaka ngapi ngapi?
Walikuwa nakufa old, eh? Around 56, 60, 60.
Bila bibi. Aje sasa?
Hivyo mtu ni mzima, ni mzee, hana family. The third that man ambaye ni ndiye mtu wa tatu kwa nyumba ya baba yangu pia hakuoa, naye alikufa kwa age ya 65 with no wife, no kid.
Wa.
So my father ni last born ambao pia yeye amepumzika 7 years ago.
Yes. Sorry.
Lakini kwa first born, nini ni kwa last born, mimi sasa nimezaliwa pale kama first born. Lakini ukiangalia pia kulikuwa na vita nisizaliwe, kwa sababu baba yangu alioa mke na wakaishi ndio, lakini hawazai.
Okay.
And I normally tell people kwamba it happens kwamba kuna watu utakuta hawana watoto na si ati hawawezi zaa, ni mambo imefanywa tu wakaa hivyo.
Yes.
So at my view, kulikuwa na uwezekano nisizaliwe, na baba yangu na mama walijaribu kutembea sana kutafuta vile wanaweza kupata mtoto kwa waganga, kutafuta vile wanaweza kusaidika wapate mtoto, na walienda kwa waganga wengi, lakini hakuna mganga hata mmoja alitatua shida yao.
Kutembea aje? Aha. Eh.
Hakuna.
Eh.
So after ile kuchoka kwa kwenda huku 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 kujaribu kutafuta huyo mtoto, mama akaamua kwenda kwa mchungaji. Huyo mchungaji ndiye alimuombea, akamwambia lete mzee wako tuombe pamoja. Wakaomba, na yule mchungaji akamwambia hakuna vile huyu mtoto angezaliwa kupitia njia za uganga, kwa sababu mtoto aliye ndani yako mama ni mtumishi wa Mungu, hawezi angekuja kwa njia ya uganga.
Ah.
So hata kama mmeenda wapi, ukweli ni kwamba ile mtoto uko naye ni mtumishi wa Mungu na ni nabii. So alipoombewa pale na alipoombewa akaambiwa it has happened. Of course, within 9 months mi nikazaliwa kama first born kutoka kwa last born wa ile generation.
Okay.
So mimi kama first born nimegrow kwa ile boma yetu, na ni mahali unaona kuna hiyo umaskini, watu hawawezi kusoma, watu hawawezi kujiendelesha, na kuna ile pia boma unajua iko na hiyo madhabahu ya upumbavu, yani sijui tunaitaje ya mtu ajielewi. So pale ndio mahali nimegrow,
Yes.
na kwa sababu ya ile shida sasa ya ile force ya zile madhabahu, kulikuwa na uwezekano sasa hata kukose masomo.
Okay.
Kukawa unaweza kukosa masomo kwa sababu kuna hiyo kitu ya kutofaulu kwa jambo lolote.
Okay.
But kwa neema ya Mungu nilifika mahali mimi pia nikawa ninajishughulisha na mambo 2 3 hivi hivi, nikafika mahali nikaokoka. Unajua kuna kwenda kanisa na kuna kuokoka. So kuna ile watu wanaenda kwa sababu ni kanisa. So tulikuwa tunaenda kama Sunday school, kama youth, lakini hatujaokoka.
Rudi hapa nyuma kidogo kusema madhabahu ya kutofaulu, ni vitu gani zingine zilifanyika maybe kwa babako ndio at least mtu understand hii madhabahu ya kutofaulu inamaanisha nini?
Yes. Madhabahu ya kutofaulu, kama sasa kwa kina baba yangu sasa utakuta hakuna mtu kuanzia first born hana family, hana kitu, hata nyumba hana, hata kitu inaonyesha kwamba Amebarikiwa.
Yeah.
So alikufa bila fanaka, bila kufanikiwa.
Mm.
Huyu wa pili pia naye akawa katika ile mkondo. Unaona, kuna watu, I think imehappen kwetu na nimeona kwa a lot of families, unakuta first born amefeli, second amefeli, third amefeli, hata wote wanaweza feli na wakuwe na kitu kimoja, ni walevi, either wanakunywanga pombe, ni watu awa.
Mm. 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 Mm.
Mwaka ukiisha
Mm.
unakuta huyu mtu ni ule tu wa last year part one, nothing changed.
Mm.
Sasa huyu mtu inakuwa kuna kitu anapigana nacho inaitwa failure.
Mm.
Kwa sababu the more siku inaisha, mtu anaongeza, anaongeza, ana grow, aendi chini.
Mm. Yes. Mm. Mm.
So unakuta mtu ako na 3 years, 4 years, 1 year na hajapiga any step, ako pale.
Mm. Mm.
Hii ndio naita sasa madhabahu ya failure.
Yes.
Na unakuta kwamba ili attack huyu firstborn, ilifuata second, ilifuata third, ilifuata fourth, ambaye ni baba yangu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
But yeye sasa, unajua mama yangu alikuwa mtu wa kanisa, ndio maana ile kuzaliwa kwangu kulimpea mama yangu motisha, akaamini Mungu kwa sababu si alinizaa sasa mtoto kijana firstborn.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa akawa anaweza kupenda Mungu.
Mm.
So unakuta katika ile mambo ya kupenda Mungu, so hii madhabahu ukiangalia unaona kwamba ni madhabahu ilikuwa ya failure, na madhabahu ya failure haiko tu kwa marriage pekee.
Eh. Okay.
Madhabahu ni madhabahu, kama vile ilikuwa inafelisha watu kwa ndoa, hata tukija kwa mambo ya finance,
Mm. Mm. Yes.
hata mtu apate pesa aje, ilikuwa inaisha tu.
Mm. Kivipi?
Mtu anashika tu, yani mtu anashika pesa tu, unaona ana kitu 100,000 kwa mfano, hiyo ni mfano tu, ama 10,000 ama 20, but vile hii pesa itaisha ajui.
Inaisha aje na umeshika pesa? Mm. Eh. Yes. Eh.
Unakuta hata ile vitu amenunua ni vitu hazina maana, lakini pesa alikuwa nayo ajui vile imeisha, but imeisha.
Mm. Mm.
Yani sijui kama umewahi ona, lakini siwezi sema umewahi ona, lakini mtu anakuwa na pesa kama half a million, lakini ajui specific hii half a million atufanyie nini, aizalishe aje.
Eh. Eh. Mhm. Yes.
So unajua anarudi pale anatoa 5 10 5, siku zinaenda 10.
Eh. Eh.
By the time anakuja kuamka anaona ile box ilikuwa imebeba pesa hivi, sasa zile pesa zimeinama
Imeisha. Inaenda ikididimia.
zimeisha.
Mm.
So ilikuwa hivyo, pesa hata mtu afanye apewe loan ama afanye kazi ama ajaribu kusave, ile madhabahu ya failure na poverty inakuja inagonga ile pesa pa,
Mm. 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 Yes. Mm. Yeah. Mm.
mtu anarudi pale pale alikuwa. So unaweza uliza mtu kwa mfano 2024
Mm. Yes. Eh.
uliachieve nini?
Yes.
Did you buy a land?
Mm.
Did you build a house?
Mm.
Na kwa sababu mtu anafanya kazi lakini hakujenga, hakununua, na pesa alikuwa nayo, alikuwa anaona mshahara kila mwezi.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Aya, unakuja kugundua kwamba tuko 2025, tuko mwezi wa 6, ile kitu ili happen 2024 mwaka mzima bado iko 2025 mwezi wa ngapi?
Eh. Eh. Mm. Mm.
Wa 6.
Inaendelea tu.
Sasa if Mungu hata intervene ikatikie hapa, hii kitu itaenda 2026, 2027, 2028, 20, so unafika 2032 unaangalia nyuma unasema ni miaka 7 imeisha, hauna kitu chochote, lakini you are very hard working, but uelewi kidogo, utaona hata it can rise, ukute watu wanagonjeka.
Eh. Yes. Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Ile pesa uko nayo ndio itatumika kutibu wale watu. Wewe ndio unaambiwa, wewe ndio unaonekana una kitu.
Mm. Eh.
Sasa utakuta kuna watu watatu wamefeli kabisa, hawana kitu. Wewe mtu mmoja ndio umefanikiwa, ndio una kitu. Sasa ile pesa zako zinaenda kwa mashimo ambayo haikusaidii, haitawahi rudi na sio investment.
Haifai. Mm. Mm. Yeah.
So you are working, lakini ile madhabahu ya failure inanyonya zile hela.
Mm. Mhm.
Hayo ndio sasa tunaitaga madhabahu ya failure ama poverty.
Ama poverty.
Sasa pale ndiko nilitoka.
Yes.
Na yale madhabahu yali umbile nimekuambia yalikula family ya kwanza ya kina baba yangu.
Mm. Mm.
Family ya pili ambayo sasa ni ya baba yangu tuseme, mimi nimezaliwa kama first born.
Yes. Yeah.
Then nikaanza kuona hiyo kitu inaonekana kwangu, ina react.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi pia niko, lakini siko, ni kama siko lakini niko.
Mm. Mm. Uko tu.
Niko tu, ni kama siendelei, lakini sana sana part kubwa ilikuwa ya failure.
Mm. Mm.
If I try to do anything, lazima itafeli.
Mm.
If I try to kujenga hata nyumba, lazima kitu itatokea ikwame.
Mm. Mhm.
If I try kufuga kitu kama ng'ombe, itatokea tu kitu, haitafugwa.
Mm. Mm. Zinakufa.
Inakufa na hata inaweza uzwa kwa sababu altar iko na njaa.
Mhm.
So vile unaleta kang'ombe ni ina meza, ukijaribu kununua kuku ina meza.
Mm. Haitaki.
Haitaki kitu inaitwa maendeleo.
Aha.
Unaona?
Yes.
So utanunua ng'ombe, utanunua mbuzi, utanunua hata kuku ya 500 ufuge izae vifaranga, kesho kutwa ukute ni kuku 30.
Mm. Mm. Mm.
Ile madhabahu ilikuwa ina reject kila kitu inaitwa prosperity.
Okay.
So pale mahali ndio nimetoka, ambapo huwezi kufaulu kwa pesa, huwezi kujenga nyumba, huwezi fuga ng'ombe, huwezi fuga mbuzi, huwezi fuga kuku.
Mm. Mm. Mhm. Eh. Eh.
Na hata kulima chakula yenyewe ni ngumu sana.
Mm.
Ati sasa umenunua mbolea na umeingia kwa shamba, umelima na ukavuna.
Mm. Sasa chakula inaenda wapi na hiyo ni shamba?
Nao iko hivi, umeenda umepanda, kwa mfano umelima, umepanda.
Eh. Eh. Eh.
Kwetu utakuta wamekuja kuikula kabla ijakauka.
Eh. Mm.
Unajua mahindi inafaa ikipandwa ingojewe ikauke.
Eh. Mtoto kukula kidogo.
Hata sasa unatoa ya kukula nini?
Ile kuchemusha, kuchoma.
But sasa hizo ni vitu zinaokotangwa tu katikati ya mahindi pale.
Eh, eh.
Kuna zile zimetoa, unaona hii mahindi inahitaji ikue, ikuje kudondolewa.
Mm. Mm.
Sasa wale wanaingia kwa shamba na panga kaka kaka kaka, wanaenda wanachemsha.
Mm. Ra, ra. Eh.
Ukipita hivi unakuta zinachomwa.
Eh.
So unajua by the time unakuja kurealize ilichemushwa ikachomwa.
Mm. Eh, kapigwa kidheri.
Neighbor, unakuta kuna neighbor mwingine yeye ikapikwa githeri, another neighbor yeye unakuta yeye alingoja zake zikakauka, akaenda akavuna.
Mm. Eh. Mm. Akaweka kwa store.
Alipokuja akaweka kwa store akadondoa, anakuambia mimi ile shamba nililima gunia 4 ama nililima gunia 8.
Mm. Mm. Eh.
Sasa kwa sababu hii madhabahu iko hapa kwetu, huwezi vuna.
Mm.
Sasa utakulia kwa shamba, utachemsha, utachoma, utapiga kidheri.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wakati wengine wanavuna yao, wewe huna kitu ya kuvuna.
Mm. Eh. Mhm.
That is how it was very powerful, that altar.
Mm. Mm.
So mimi kama firstborn nikigrow pale niliona no, hii si kitu ya kawaida.
Mm. Mm. Yeah.
And hii kitu inahitaji kushughulikiwa, iangaliliwe kwa undani, kwa sababu vile nimekueleza, madhabahu iko na force.
Mm. Mm.
Mtu akishaingia kwa court, automatically uko kwa madhabahu ya serikali ya court, ya judiciary.
Mm. Mm. Mm.
So uko pale, ile madhabahu inakufunga wewe na judge na prosecutor na mashahidi mpaka kesi itakapoisha.
Mm. Mm. Yes.
The same thing unakuta hata kuna watu maybe mtu anatutazama hapa na ako kwa hiyo hali na hakuna dalili ya kutoka.
Mm. Mm.
Hapo ndio tunasema inahitaji Mungu akutembelee kwa njia ya kipekee, upatane na at least mtu anaweza kukusaidia utoke.
Yeah. Mm.
Otherwise kusema tu ukweli, hata mimi I had a, niliamua ku change kwa sababu niliona no, ninahitaji mtu aniombee, ninahitaji mtu anisimame na mimi kwa hii side, kwa sababu hii si kitu ninaweza kuwezana nayo kwa urahisi.
Mm. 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 Yeah.
Then maybe ndakuja kusema Mungu alikuja kuonekana na nikawa na mtu tukaomba naye, tukaenda mpaka kwetu tukavunja ile madhabahu.
Mm. Mhm. Mm.
Na can I tell you my friend, ile madhabahu ikavunjika.
Eh. Okay.
Hiyo ndio good news, kwamba ile kitu ambacho kilikuwa kimemea pale ambayo kilitatiza ndugu za baba yangu wote, unaona ni watu 4.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Hakuna nyumba ya mtu hapo.
Mm.
Baba yangu pekee ndiye sasa last born. Sasa mimi ndiye alijaribu kidogo, lakini pia unaona hata yeye aling'ang'ana sana.
Alijaribu. Mm. Mm.
So mimi wakati nina grow pale sikuona kama tunakaa.
Mm. Uliniambia baba yako hata angepata pesa ingemsaidia.
Baba yangu alikuwa fundi.
Eh.
Baba yangu alikuwa tunaita nini ile, baba yangu alikuwa mfundi wa jua kali, anaweza shona viatu, anaweza tengeneza jua kali tu, anaweza tengeneza masufuria aweke kraka, anaweza tengenezea kifuli vifunguu.
Mm. Eh, carpenter. Mhm. Mhm. Mm. Yes.
So ukiangalia per day alikuwa na uwezo wa kusanya hata kitu kama shilingi 500 ya hiyo time, na ukiangalia kama 500 ya hiyo time ni pesa ilikuwa mingi, lakini hiyo pesa alikuwa anaunda kila siku, hakuwa ikuwa imsaidia.
Mm. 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 Mm.
Hakuwa inunua kiatu nikiona, hakuwa inunua nguo nzuri akavaa, kwa sababu ni mtu anafanya kazi.
Mm. Mm.
Lakini that man ambaye ni baba yangu alikuja baadaye, alipumzika of course, but ukiangalia hiyo madhabahu ya failure ilipigana na yeye proper, ndio maana angeweza kununua kitu.
Mm. Mm. Mm.
Tukija kwa side yangu mimi nitaelezea sana, kwa sababu mimi kwa testimony after kuokoka, kwa sababu mimi unajua kuna wale watu wanahubiriwa, inabidi mhubiri atumie mifano mingi kumjaribu kumvuta kwa Yesu.
Mm. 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 Mm.
Mimi kulingana na vile niliona hiyo mambo iko, nilijipeleka niokoke.
Mhm.
Ni kama vile mtu anaweza ua na anajipeleka salimisha police station kusema nimeua.
Mm. Mm. Yes.
So mimi nilienda
Mm.
kukili dhambi kwa sababu nilitaka nilisikia ukiokoka maisha yatakuwa mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hata mimi nitaenda niokoke, maisha mbaya iniondoke.
Mm.
And nikaokoka, but haikuwa rahisi kwa sababu unaona ukiokoka umeingia kwa maisha ingine, lazima utofautishe marafiki na upate marafiki wapi.
Mm. Mm.
Lazima uwe na new system, kwa sababu kama huko unaenda kanisa sasa unaanza kwenda kanisani.
Mm.
Kama uko na tamaa ya ibada na nini, unaanza kuwa na hiyo ka feeling kanataka nasikia nikae kanisani nikaabudu.
Yes. Mm.
So vile niliokoka pale, na niseme hapa kwamba kuokoka ndio chanzo
Mm.
cha mabadiliko katika boma yetu. Kwa sababu mimi kama firstborn nilipookoka, na hata kama nilipitia hali ngumu aje, nilikuwa na ile imani kwamba kuna kitu mzuri itafanyika pale mbele, na kulikuwa na a lot of shake up, ile kabisa unasikia hii safari ni ngumu, lakini sasa I have to.
Mm. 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 Yes. Mhm.
Na mpaka leo tunavyoongea,
Mm.
boma yetu imebadilika.
Mhm.
Mahali mtu angeoa, mimi niko na mke, na mke wangu nimekaa naye miaka 26.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah, we have stayed for 26 years.
So peke yako ndio umeoa kwa hiyo boma?
Mimi ndio nimeoa.
Mm.
Na brother yangu ananifuata pia ameoa.
Mm.
Ukiangalia sisi wawili, at least nilivunja ile altar.
Mm. Mhm.
You know my brother alikuwa na cooperate.
Mm.
Ndio maana tulipovunja ile altar ya kutofaulu kati, kuna watu wana hiyo hamu ya kuwa na familia and they try their level best awe na mchumba, both wanaume na kwa wanawake, lakini ajabu ni kwamba hatawahi kuwa na nyumba
Mm. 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 Mm.
na ana grow. Utakuta wengine wako na 35, 38, 40, 45, mtu anakuwa 48 bado mtu ako na hope ya kupata ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu wengi hawajuangi kwamba hii madhabahu ya kutofaulu. Angalia kama sasa angalia sasa kama kwetu hii generation ya kina mzee, watu wanakufa at the age of 65, ana bibi,
Mm. Mm. Ana watoto.
ana watoto, ana nyumba, ana chochote, anazikwa kama mbwa.
Mm. Mm.
Mwingine anazikwa age ya 70, ana nyumba, ana watoto, ana chochote.
Mhm. Yes.
Unaona?
Mm.
So wakati niliokoka nikasema mimi kwangu kutakuwa tofauti, nitataka niwe na picha tofauti na ile ilikuwa pale mbele, na ndio maana nikaokoka na nikasimama.
Mm. Mm. Yes.
Mimi nimeoa kutoka Western.
Okay.
Mke wangu si Mkisii, ni mwa Western. Sasa unafikiria kukaa na mtu ambaye si dada yako na ni kabila ingine miaka 26, mahali huwezi oa mtu wa kabila yako akae.
Eh. Mm.
That altar ilipo break, of course Mungu amenipa hiyo neema mimi,
Eh. Mm.
amenipa hiyo grace, lakini ilipo break vitu zilianza kuchange.
Mm. Yes. Mhm.
Hapo ndio niliona ya muujiza wa kwanza, at least nikapata mke.
Mm. Mhm.
Yule mke akakuja, tukaanza, tulikuwa tunalala chini.
Kwako kuoa ni miujiza.
Mimi kwangu kuoa ni miracle, si hata big miracle.
Eh.
Kwa sababu can you see what this altar has done?
Mm.
Imemaliza ndoa ngapi? 3.
Eh.
Na hata ndoa ya mzee ambayo ni ya mama yangu na mzae ilikuwa ndoa ya vita.
Eh. Eh. Eh.
Kila siku watapigana, utasikia maneno machafu.
Eh. Eh.
Ule akitoka huko unasikia yeye kidogo vita.
Eh.
Mimi mpaka leo vile unaona hatujapigana na mke wangu, hata tunazeeka sasa, hata watoto
Eh. So kwenu watu wote hawakuoa, wewe kuoa ni miracle.
nikaoa, tukakaa tukaishi, tukazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Mm. Eh.
So na wamekuwa wakubwa, na mimi hatujaifika mahali na mke wangu tukasema sasa imefika mahali tuwachane.
Mhm.
Hata yeye ninashindangwa ilikuwaje, kwa sababu yeye ni Mluya, lakini anaongea Kisii ya home ile noma, kwa sababu amekaa pale muda mrefu, amezoeana na wale, ameingiana na hao, na amekuwa mtu wetu.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Hebu nieleze mila za kwenu kidogo kama Mkisii.
Kule kwetu
Mm.
vile nimekuambia, kuna vitu zinaitwa madhabahu, of course kuna mila ambazo mimi tangu niokoke sidhani kama kuna moja nilifuata.
Mm. Kando na madhabahu. Mm. Eh. Lakini mwanzo ulikuwa unafuata.
I think zile za ni gani sasa, kwa sababu mimi nimezaliwa Rift Valley zamani, na sasa tulipoenda Kisii pale ni wakati wa crisis ile ya Moi, yani mbele huko sana, sababu tumekaa kule sasa miaka 32.
Oh. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa si kufika hiyo kwenda kufanya zile vitu, niliona vitu zinafanyikanga vitu za kiajabu.
Mm, kama gani?
Kwa mfano
Eh. Unajua director wetu anakusikiza.
lakini huo ni ukweli.
Eh.
Kwa mfano, na nitasema ukweli kwa sababu mila ya Wakisii, tukianzia na tohara, Wakisii wanachukua kijana mdogo wanaenda kumtairisha saa 10 asubuhi, wanampeleka kwa mto mahali kuna nyasi na ile umande, akiwa ametolewa nguo.
Eh. Eh. Yes. Eh. Eh. Mm.
Sasa kitambo achapwe chapwe pale, alafu aende anaweka maviboko, then anakatwa.
Eh. Eh.
Akishakatwa, akishafanyiwa tohara, kuna nyimbo wanaimba ya tabia mbaya sana.
Eh. Mm. Eh.
Hizi nyimbo zinakuanga, unajua damu ya ule mtoto inamwagika, ni mbichi.
Eh. Eh.
Spiritually, wakati wale watu wanasema amekuwa mwanaume, amekuwa mwanaume, akate kulia, akate kushoto, akate juu na chini.
Eh. Eh.
Unajua wanaongea vitu za usherati. Na ndio unaona Mkisii hata akiwa pastor kuna challenge.
Oh. Eh.
Wale
Eh.
unakuta kwamba ni ile kimila alipofanyiwa tohara na alifanyiwa hiyo kimila.
Eh. Yes. Eh. Eh.
Huyo mtoto ataimbiwa hapa mbele akitembea, kuna kuanga na blanketi.
Eh.
Mtu ameshika blanketi pale, mwingine pale.
Eh.
Sasa wao mmoja anaongozanga chorus, amekuwa mwanaume, amekuwa mwanaume, hey, hey, hey.
Eh. Eh. Eh.
Wanaongea maneno machafu ile damu ikiwa mbichi.
Eh. Oh.
Wakifika home wanasimama kwa gate, wanasema sasa lazima mlete jogoo na pombe.
Eh. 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 Yes.
Lazima pombe.
Eh.
Jogoo inaletwa na pombe.
Eh. Yes.
Pombe ikishaletwa sasa ndio wale wa jamaa wakunywe.
Eh.
Ndio sasa mtoto aingishwe wapi? Kwa nyumba.
Eh.
Afichwe pale kwa mwezi moja.
Yes.
Yule mtoto akitoka pale anakuja anafanyiwa, anamwagiwa busaa Ile pombe za zile mabusa, zile mavitu. Unajua niliokoka zamani. Sasa anafanyiwa vitu anapuliziwa. Ati ni kama kutoa mikosi. Na kuambia mtu hata aokoke kama hatakatanishwa na maagano na kimila ya Kisii. Akiwa mwalimu, wanafunzi watapata shida vibaya sana. Akiwa pastor, washirika watapata shida vibaya sana.
Shida gani hizo?
Si sasa unajua ile ma covenant lazima ifanye kazi yake. Si alisemekana amekuwa mwanaume wa kazi gani? Ni kuzurura sasa. Wewe sijui kama umewahi kaa kwa plot ambayo iko na Wakisii. Wakisii wanakuwaga black spot.
Tuongezana kwa
Black spot. Kama Mkisii anakaa second floor, watu wa third floor na fourth na first wanakaanga kama wako na Al-Shabaab kwa area. Na sio kupenda kwao, ni kimila inawafanyanga hivyo. Of course mimi tulipokuwa tunafanyiwa hiyo, mimi nilikataa kimila.
Yes.
Hata nikiwa mdogo. Walitaka kunifanyisha vitu vingine usiku hapo, wanafanyishanga, wanachimba shimo chini, alafu wanaambia sasa wewe sasa unaenda kuwa mwanaume, fanya vile utakuwa unafanya ukiwa na mwanamke. Sasa Kwa mchanga.
Chini. Kwanza unasema nini?
Ni ukweli. Ni ukweli inafanywa. Sasa huo mtoto atachapwa usiku hapo na wao afanyishwe vitu vya ushetani. Yule mtoto akishapelekwa mpaka ile tohara amaliziwe, aletwe awekwe kwa nyumba, atoke pale aletwe hadharani, amwagiwe hiyo busaa. Hadi sasa amekuwa ndume. I tell you, ni ndume ya real.
Ya ajabu. Ataenda azurure.
Mimi nilitoka huko. So I know hiyo kimila imeaffect watu wengi.
Yeah.
Hata kwa mambo ya Mungu kwa sana.
Yes.
Wengi wanajikuta hawezi kujicontrol. Na si kwa sababu ya nini?
Yes.
Yale maagano.
Yes.
Mmoja alikuja akaniambia, Apostle, man of God, niliomba siku 10 na niliamua kuenda maombi 14 days.
Yes.
Kupiga roho ya tamaa ya mwili. Kwa sababu mimi sio hata mama mzee, bora tu ni sport napita na yeye.
Oh. Na ni pastor saizi.
Si alikuwa pastor. Sasa mimi akuwe mwanamke, bora tu ni mwanamke mnono mwembamba. I care less.
Pastor, wewe leo umechomewa kesi yake ya nani?
Hapana, kama kuna Mkisii ananitazama anajua ni ukweli ninasema. Hiyo ni kimila wanakuwa nayo. So utakuja kupata yule mtu Yes aliokoka, lakini yale maagano yana hakukatwa.
Yanamfuata.
Ile kimila, maagano mabaya imewahi fanywa akiwa na damu ikiwa mbichi, haikukatwa.
Altars. Yeah.
Lakini kuokoka aliokoka. But akiwa kwa church board anaangalia hivi. Wewe wakati unahubiri injili, yeye anachagua na shabaha zao haziendagi wrong.
What? Hapo umechomea Wakisii yake. Basi.
Ni ukweli kwa sababu ni kimila.
Oh.
Sasa mtu yoyote amepita kwa ile kimila, iko kwa blood.
Iko kwa damu. Oh.
Na hiyo inamcommand kufanya. So kama uelewi utasema huyu pastor ama huyu mtu wa kanisa Mkisii. Mimi vile naongea leo nilifanywa ibada ya kutenganishwa, lakini mimi sidhani kama nilifanya hiyo, nilikubaliana na hiyo. Kwa sababu mimi hata tangu nikiwa mdogo nilikuwa naona mimi ni mtu wa Mungu. Nikiwa kidogo tu. Wakati walikuwa nataka kunifanyia hiyo vitu nilileta fujo, nikamwambia mimi ndio first born hapa ni kwetu, hamtaniletea. So nikachukua mchanga nikatoroka. So nilikuwa narudi asubuhi. So tukienda hiyo shughuli zote tukikuja,
Yaani Kisii ni kuchafu hivyo.
Hiyo ni kimila ya tohara.
Oh.
Inafanyanga mtu hata aheshimike aje, sifa yake mbaya sana inakuanga wanawake kwa sababu ya kimila. Na mimi naambianga watu tenganishwa na
Lakini director wetu ameokoka. Director wetu ameokoka.
Ameokoka. Lakini unajiuliza yule hajaokoka je?
Wetu ameokoka.
Wenye umeisema ni kama unamkejeli. Huyu ameokoka.
Anakaa mzuri.
Oh.
Si unajuanga tu watu.
Eh.
Ninakuanga na macho ya kuona. So
Oh.
yule
Eh. Na nasikia tu huko sijui ukijenga nyumba ulikuwa umeeleza kitu hapo.
ile ya Kisii maeneo nyingi kama nyama, sijui Nyamache ni hizo maeneo mpaka Mugirango ya juu na ya chini.
Eh. Eh. Mm.
Ukijenga nyumba, especially wale watu wanakuanga Marekani, diaspora, unakuta mtu anajenga nyumba anatuma pesa nyumbani, kitu kama hiyo, anataka akikuja aone ile kazi amefanya, lakini wanammalizianga mapema.
Eh. Mm. Eh. Eh. Yes. Eh.
Wewe utajenga nyumba lakini hutaingia hiyo nyumba.
Eh. Eh.
Kitu itatokea tu, hiyo madhabahu nimewaambia, utaumwa na kichwa ama ugongwe na gari, kuna kitu tu kitakuua.
Mm. Itatokea yani.
Usiingie kwa hiyo nyumba. Na wengi hawaingiagi, wanazijenga zinabaki, wanazikwa, hawakuingia hata ndani kwa sababu ya hiyo madhabahu za uchawi.
Mm. Oh.
So utakuta pale hawapendi kuona. Of course hii kitu iko almost everywhere, lakini sana sana Kisii kwetu ni mahali ukinunua mbuzi inamkera mtu ili akaenda kukuroga.
Eh. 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 Hivyo tu.
Hiyo tu inatosha kukuendea akuroge.
Eh.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Umenunua mbuzi aje na kama nani, na kulingana na yeye unafaa ukuwe maskini uende kuomba moto.
We kama nani? Eh. Eh.
Usikuwe na uwezo wa kununua kiberiti. We unafaa ukiamka asubuhi unaenda kuongea, aye mama Nyaboke nisaidie moto.
Eh.
So kama pia yeye amepika chai pale, anakutolea makaa, unabeba na kamabati unaenda kuwashia kwako.
Eh. Eh.
Hiyo sasa ukiwa hivyo, wewe ni mtu mzuri sana.
Eh. Oh, ile ya kuombaomba
Lakini ati sasa wewe uko na uwezo wa kujinunulia kiberiti.
kufanya kitu.
Hiyo kuna mtu yeye hiyo ni shida kwake. Sasa ukijenga kama nyumba hiyo inawakera. Nunua gari.
Eh.
Watu wengi wanaendaga, unasikianga gari sijui imefanya accident hapa na Narok, sijui Suswa, sijui kwenda wapi.
Eh. Eh. Eh.
Huyo mtu ametoka tu kwake vizuri, lakini kunaye mtu tu hapo anasema anaenda Nairobi, hatarudi.
Mm.
Sasa amerusha vitu kwa barabara, huyo mtu anaenda. Unaonaga mahali pengine accident inafanyika, ni mahali hakuna shida ya accident, lakini gari imeroll kwa sababu mtu mwingine alikasirika, kwa nini huyu ako na gari na mimi sina, ama watoto wangu hawana, mbona yeye anaendelea?
Yeah. Unashindwa. Mm. Mbona yeye anaendelea na mimi bado?
Akiona umenunua kang'ombe kanaweza kafungiwa hata kasishike mbegu.
Eh. Eh. Eh.
Yes, wewe unacheza na watu ambao ukipata kama ni usiku imekupata, ati utakutana tu na mtu kwa barabara akuguze mdomo, utaongea tena.
Eh. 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 Uongo. Director amesema hapo ni ukweli.
Ni ukweli.
Hapo sasa akishasema hivyo.
It is real.
Eh.
Wewe unasikia mtu ati mimi nilistukia tu watu mbele yangu.
Eh.
Na hivyo hata time alisikia tu kutoka hapo mtu anakuwa bubu.
Eh. Wacha.
So unaona mimi
Na mtu alikuguza ulimuona?
si unamuonanga. Unaweza muona ni fulani.
Oh.
Lakini by the time unaachiliwa hapo hata ukumbuke alikuwa nani.
Eh. Kwani huko ni kubaya aje?
Mimi hakuna mahali si kubaya, lakini kukaa pale unless ukuwe na Mungu.
Mungu amekusaidia vizuri.
Otherwise wale watu hawana connection ya Mungu, hawana mtu anawaombea, hawana mtu wa Mungu ana ufunuo wa ndani.
Eh. Eh.
Wale watu wengi ukufa ovyo ovyo, mali zao huharibika.
Mm. Eh.
Mtu anaweza, ni wengi. Hata sasa kuna mtu maybe anatutazama hapa, alinunua materials hajaijenga na pesa si atiana, haezi jenga.
Eh.
Mtu mwingine alienda hapo usiku akasema huwezi jenga hapa.
Uko na kila kitu.
Mwingine alioa, na kwa sababu mwingine hakuwa anataka kuona hiyo ndoa ikiendelea, akafunga tumbo ya mwanamke.
Eh.
Sasa utasikia mwanamke azai na kuna plani ya yeye kufukuzwa.
Mm. Eh. Tena.
Simply kwa sababu kuna mtu hataki kuona huyu akiwa na bibi na watoto.
Eh. Yes.
That is it. Na huo ndio ukweli, na mimi siwekelei mtu.
Hiyo ni maisha sasa ya ushago. Wacha sasa tuongelee about wewe vile ulijitoa pale.
Yes. Yes.
Eh. Mpaka ukuje uko hivi.
Mimi step ya kwanza ilikuwa Nilimpokea Yesu na nikaokoka na hiyo safari ikianza haikuwa rahisi, kwa sababu vile tu niliokoka marafiki wakaya hivyo hivyo, nikakuwa ninapitia hali ngumu.
Mm. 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 Mm.
So nikikuja kuoa kupata mke wangu sasa, huyu mama niko naye for 26 years, mi nilikuwa sina mahali pa kuishi.
Mm. Mm. Yaani uko proud for 26 years.
I say 26 years bwana.
Unaenjoy ukiisema. Eh? Hey.
Mimi hiyo kwanza ni muujiza kwangu, kwa sababu si mimi nimeshuhudia ndoa za miaka 10 zina break.
Eh. Eh?
Mtu amekaa na mwingine 15 years, wanaamua kuachana na watoto wako.
Eh.
Mtu ako na watoto 6 na anaamua kuacha ndoa na wamekaa miaka 16.
Mm. Eh.
Mwingine hata 20, mtu amekaa miaka 20 anaamua kudivorce, akae hivyo, anaona ni kama huyu mwingine ni bother.
Eh. Mm.
Mimi nimemaliza 26 na bado tunaelewana na mke wangu bwana.
Eh.
Tunaongea Kikisii na Mluya.
Eh.
Wewe unataka kusema hiyo ni kawaida? Ni Mungu.
Ni Mungu hiyo.
Yaani mtu ametoka kwao huko Western, Kakamega Masana, anakuja mpaka anaongea Kikwetu 26 years kwa boma ambayo mtu hangeoa.
Eh.
Mimi niko na watoto wamegrow.
Eh. Mm. Mm.
Ule sasa hata si Mluya tena.
Eh, ni Mkisii sasa.
Sasa ni Mkisii,
Eh.
anaitango Apostle Mildred.
Oh, pia ni pastor.
Ni pastor.
Lakini ukimwoa hakuwa pastor.
Hakuwa pastor, hata mimi sikuwa pastor.
Lakini inakuanga aje? Wewe pastor, mbona bibi yako akue? Lazima akuwe pastor. Inakuanga aje?
Mimi sikuwa naamini hivyo kwamba ukiwa pastor bibi yako anafaa kuwa pastor.
Mm. Mm.
Hii vitu happen kwa sababu ukikaa na mtu sana, si hata ukiishi na mke wako miaka 10 mnaanza kufanana mapua, macho hivyo na hata tutabia.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Sasa unakuta huyu mke anapata hiyo kitu kutoka kwako. Kama wewe ni mhubiri mwanaume, anaanza kutap kwa sababu damu yako ni yake.
Mm. Mm. Yes.
Behavior mnafaa the same.
Mm.
Mnaenda ile bond yenu inafanyanga hata ile huduma inashika. Kwa sababu mimi sikuwa ifikiria ule mama atang'oa watu mapepo.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa ifikiria nitaenda leo bila of course yeye ako kwangu nyumbani, mimi niko hapa.
Mm.
Lakini unaona pale home wa SDA wamemfuata, wa Legio Maria, Waislamu wanaona vile ana perform.
Mm. Mm.
Mimi nikienda home nilipata kwangu kumejaa watu.
Mm.
Kauliza kwani kuna shughuli inaendelea huku na sijui.
Mm.
Mimi kuingia hivi nakuta watu wanaombewa bwana.
Mm.
Anasema sisi hapa watu wanakujaga Monday tunaomba mpaka jioni.
Yeah.
Thursday mpaka jioni.
Mm.
Sasa saa hii mambo inaenda kama inapanda, temperature inapanda, ashakuwa mtume tayari.
Mm. Mm. So wewe ndio ujitoe kwa hizi nini, tell us the journey and the experience.
Ndio nijitoe pale. Haikuwa rahisi kwa sababu ya kwanza lazima umsikize Mungu anasema nini.
Yeah. Mm.
So a man of God aliniangalia na akaniambia, wewe vile unakaa uko na kitu ya Mungu ndani yako, lakini unahitaji kuifanyia homework.
Mm.
So mimi hiyo kitu ikanisumbua sana, nifanyie kitu ya Mungu aje? Kumbe nitakapoitikia ile wito wa Mungu, hapo ndio change itaanza kupatikana.
Mm. Mm.
So katika ile wokovu, kitu ya kwanza nikaingia kwa church na nikaanza kuwa praise and worship.
Mm. After umeokoka sasa.
After nimeokoka.
Yes.
So hata mke wangu hakunipendea kitu kingine. Juu mimi nilikuwa hopeless man, mtu hana life.
Mm.
Alinipenda juu alikuwa anasikia ninaimba bwana.
Mm.
Unajua nilikuwa kijana mdogo, sasa nikishika microphone hivi.
Mm.
Of course hata saa hii niko mkali kiasi.
Mhm.
Sasa yeye alipenda uimbaji.
Mm.
Na ndio tulioania hapo.
Mm.
Mke alifanyika msaada kwangu kwa sababu nilipoanza kuishi naye kuna vitu nilianza kuexperience.
Mm. Okay.
Nikapenda Mungu sasa sana.
Mm.
Katika ile hali ya kupenda Mungu sana, unajua pia yeye tunaenda na yeye kanisani, tuko pamoja. Siku moja sasa gospel ilikatokea na tukahubiriwa sana. Nde mahubiri yale na mafunzo mimi nikaona ni yangu.
Mm. Mm.
Anasema kuna watu wametoka mahali watu hawezi oa.
Mm.
He, Unajua, naona huyo ni mimi.
Yes.
Anasema kuna watu wasipotembelewa na Mungu watakuja kukufa maskini. Nikikumbuka kwetu hakuna mtu amefanikiwa hata mmoja.
Yes.
Nasema mimi niko hapa nitembelewe na Mungu. So this man of God alitouch mambo ya altars. Akaguza mambo ya madhabahu, akaongea kuhusu madhabahu za ukoo. Sasa hizi tunaongelelea, yani ni kitu ilikuwa na babu. Babu aling'ang'ana kwa life ikamlemea. Haya, ikafuata wazazi wakalemewa, sasa iko kwangu.
Yeah.
So mimi nikasema no, kama ililemea babu yangu, ikalemea baba yangu, mimi kwangu, kwa sababu nimeokoka, kwangu nitataka tofauti. So baadaye yule mchungaji akakuwa mchungaji wangu. Na siku moja nikaenda kwa ofisi yake kumudokezea kuhusu familia yetu nini nini, kwa sababu alikuwa anahubiri mpaka naona ananimulika.
Yes.
Nikaenda kumuuliza, man of God, kuna mambo umekuwa ukiongea na nikaona kama unaniongelelea. Akasema mimi nilikuwa napeana ujumbe, na kama uliona ni wewe inakuguza, basi ni wewe.
Yes.
Nikamwambia mimi imenikera sana, ninasikia nataka change kwa maisha yangu, kwa sababu vitu zote umesema pale, nimeona familia ya kina baba yangu ikifall, nimeona poverty yenye umesema, nimeona vitu mingi, ninataka uniombee hizi. Na sasa hapo ndio niliamka. Akaniambia, sikiza, wewe unaitwa William Achoki, kwenyu ni Nyamira, wewe ukikufa leo utazikwa hapa Kericho?
Yes.
Hapana, si utapelekwa Nyamira? Kwa hivyo wewe ni ardhi ya Nyamira ambayo inatembea Kericho.
Yeah.
Hey, na akasema ili usaidike. Na unajua mimi napenda watu wanasema ukweli. Na yule mtu wa Mungu alisema ukweli. Of course mimi ni kijana yake, mimi ni product ya kazi yake. Kwa sababu ile kazi alikuwa anafanya mimi nafanya leo. Nimeenda hii Kenya karibu kila pahali kuokoa maboma za watu na wanapona. So akasema wewe ni ardhi ya kwenu. Ndio maana ukifa leo lazima utarudishwa wapi? Kwenu. Huwezi kuzikwa tu anywhere.
Yes.
Lazima tuende paka ground. Tukaenda paka kwetu baadaye. By the way, wokovu inasaidia. Nilipata pata tu pesa kidogo na nikajipanga, tukaenda nyumbani. Tulipoenda nyumbani akazunguka hiyo shamba yetu. Akaomba. Kuna vile alikuwa na break hiyo madhabahu.
Yes.
Kuna wale watu wanadanganya watu wote wanaenda kutoa vitu. Yeye aliomba maombi genuine.
Yes.
Na tukitoka hapo akapanda mti. Akasema hii mti ni ishara ya madhabahu ya Mungu yamepandwa. Vile hii mti itakuwa, hii boma watu wataanza kufanikiwa, watu wataanza kuendelea, kutakuwa na change kubwa.
Yes.
So tulipomaliza pale, guess what? Nilirudi mjini.
Yes.
Mambo ikaanza kuchange. Ndio baadaye nikakuja Nairobi. Vile nilikuja Nairobi, nikawa bado ninang'ang'ana. Nikawa ninafanya kazi ya shoe shining. Hii Nairobi niliuza mandazi. Naamka asubuhi kupika na uza.
Yeah.
Ikaenda vile ilienda country bus.
Ulikuwa unauzia wapi hiyo mandazi? Oh.
Country bus, maduka wapi nilikuwa naenda natembeza. Nikaanza kupiga viatu rangi shoe shiner. Nikapewa space, nikapata space pale bus station, town center pale. Nikawa kazi yangu naamka asubuhi napiga watu viatu, nikifika jioni na kuwa niko na kakitu naenda nyumbani kwa nyumba. Pale ndipo sasa Mungu akaniita. Mungu aliponiita, utaniuliza ulisikiaje Mungu amekuita? Mi unajua hii safari yote tangu Kericho, mi ni mtu sasa, ni mtu wa kuimba, napenda worship, napenda kutumika kwa madhabahu.
Yes.
Niliingia kwa many churches nikitaka care, lakini hakuna mtu alinijali. Wahubiri wote walikuwa wananifukuza kama umbwa. Hata leo nashindangwa, mbona hawakuona kitu ndani yangu?
Ish.
Every preacher nilikuwa mshirika wake. Mimi nilikuwa mtu muungwana. Mimi sikuwa msherati. Sikuwa najua story ya pesa, ati naweza kuconvince mtu. Mimi nilikuwa genuine, lakini nilifukuzwa tu kama na wahubiri 10.
Yeah.
Imagine umeenda church 10 zote Hakuna pastor hata mmoja yeye anaweza kukuona hivi abahatisha aseme na huyu anaweza kuwa kitu.
Mhm.
So nika ile unaona Jonathan, tumevunja madhabahu pale. Nikakuja nikawa tunafanya hiyo kazi ya shoe shining. By the grace of God tukaanza kufanya vitu sasa tofauti.
Mm. Mm.
Nikiweka kitu pale inakuwa.
Mm.
Nikaweka tu biashara fulani sasa zikakuwa, nikaona ina peak.
Yeah.
Sasa nikaona hata pesa yenye inapatikana pale naweza save mpaka nafungua tena another thing.
Mm. Mm.
Those days tulikuwa na wife, akawa na kipanda ya kukata sukuma.
Mm.
She ended managing 4 vibandas na kupea wasichana kazi.
Eh. Mm.
Na mimi sasa nilikuwa na hiyo akili ya nikifanya kitu nikiona inaenda vizuri nafungua ingine naleta mtu naweka hapa.
Mm.
So hivyo ndio vile mafanikio yangu ilianza.
Mhm. Mhm.
So around 2011, is it 2011, 2010 kabisa nikasikia sauti ikisema wakati wako umefika, kwa sababu sasa hakuna mtu anakutambua, anaelewa we ni nani.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ulikuwa wapi hiyo 2011?
Ilikuwa Nairobi.
Hapo tu Country Bus.
Hapo Country Bus.
Mbona sikuwa naona hapo Country Bus?
Sasa hata ni sura nilikuwa nayo ungeniona kweli.
Kwa sio 2011 ilikuwa hapo Muthurwa, sikuwa nakuona. Mm.
Maybe aunge nilikuwa nakaa tu jamaa fulani amebeat.
Eh. Ana hustle hustle.
Amebeat. Hata ili mwenye anazo amebeat. Kuna ile unaangalianga mtu hivi unaona huyu amechapa.
Eh. Eh.
Mambo yake si mzuri.
Na huyu ako afadhali.
Na huyu ako afadhali. Kuna ule mtu hata akitaka mwanamke wa kuoa, mwanamke mwenyewe anasema wewe hapana.
Eh. Hapo hapo Muthurwa kuna kitu Anjua ambaye nifanyia, sijai wasahau. Walikuja wakabeba vitu zangu zote. Uf.
Sasa yangu ni pale bus station nikishona viatu nikiwa
Chakula imeiva, chapati imeiva, chai imeiva. Walikuja saa 5, saa 5, kila kitu walibakisha tu meza.
Mimi vitu zangu za kushona viatu.
Eh.
Na kumbe tulivunja ile madhabahu. Unajua kwetu kulikuwa na hiyo madhabahu ya kushona viatu.
Mm.
Ujua kali, ujua kali hiyo ni altar.
Ehe.
Na ndio unaonanga mwalimu ana end up mtoto wake anakuwa mwalimu kwa sababu ni altar inamvuta.
Mm.
Unaona mtu alikuwa mtu wa ni mwanabiashara.
Mm.
Anasomesha mtoto mpaka anakuwa nini profesa, lakini bado anakuja kufanya ile biashara mzazi wake alikuwa nafanya.
Mhm.
Unakuta ni ile altar iko na nguvu. Kwa mfano tumetoa mifano na watu wa kuolewa na kuoa.
Mm. Mm.
Madhabahu ya failure kwa ndoa wakati anafanya kazi, mtafight na mke wako, mtatukanana mbele ya watoto, mtaleteana aibu kwa majirani.
Mm. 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 Mm.
Alafu ikisha meza chakula yake mnaulizananga na tumekosania nini?
Mm. Eh.
Hakuna. Ati si wewe umeingia ukaniangalia na macho mbaya. Sasa unashindwa macho gani na hii macho inakuanga kila siku.
Yes.
Lakini ile altar ina react ikitaka chakula yake. Unaona mwenzako ako na shida na wewe na ana.
Eh.
Mna fight, wakati sasa mshajianika, mmepiga kelele, ndio mnakutana, what happened? Ati ni wewe uliniangalia vibaya.
Mm. Mm.
Ni altar. Sasa mnaishingi nyumba ya vita, hamwezi kufanikiwa kwa sababu nyinyi wenyewe hamuelewani. So failure, altar ya failure kwa marriage, watu wanakuanga na mgogoro na mzozo kila wakati.
Eh.
Hata kuna zingine fight zinatokea, mnapigana na mke, mnakatana na panga,
Mm. Mm.
damu ikishatoka hivi, basi madhabahu imepata chakula yake, vita inaisha.
Mm.
Unakuta mtu ako na alama hapa, ako na alama hapa, ako na alama huku, na ameolewa.
Mm.
Kwa sababu ameolewa kwa boma iko na madhabahu ya vita za ndoa, no understanding each other.
Mm.
Na sasa Mungu asipotuma mtu ako na kipawa na neema ya kudili specifically na hiyo,
Yes. Eh.
mnaweza ishi maisha yenu yote ya vita, muonyeshe watoto kazi yenu ni kupigana, mkose heshima hata kwa majirani.
Mm. Mm.
Lakini mimi nataka niambie maybe wale wanatutazama, kuna possibility kubwa ya change, kwa sababu yule mtu alichange, alitumika kuchange maisha yangu, alikuwa mwanadamu, alikuwa mtu wa Mungu, lakini nilimwamini 100 kwa 100, na alivyoenda akaniambia, ndo wewe ndoa yako itasimama, hata kama kuna ya mtu hajaisimama, yako itasimama.
Eh. Eh. Yes. Mm. Mm. Eh.
Kama kuna mtu hajaiendesha gari hapa, wewe utaendesha.
Mm.
Kama kuna mtu hajashika pesa milioni, wewe utashika.
Mm.
Hizo zote nimeziona.
So umefanya ministry for how long?
I have done it for ilianza 2011.
Mhm.
So na imagine 2011 mpaka sasa, si hiyo ni kama 15 years.
Yeah. Sema 15.
15 years. Ukiangalia 15 years, yule ninaita my spiritual father, na naongea tu na ni kwa uzuri.
Mm. Okay.
Kwa ajeni nunulia hata microphone moja ile ya 2000. Lakini for the last year 15 years Mungu ameonekana, kwa sababu ku maintain kanisa.
Eh. Kwani uko na kinyongo na yeye kwa sababu hajakusaidia? Eh.
Unajua kuna wale wakati kijana ana grow unampea sufuria anaenda kupika kwake.
Eh. Eh. Na kama ana uwezo wa kuchukua hiyo sufuria mwenyewe ajibaie.
Kama ana uwezo ni sawa, lakini sasa mtu kama ule hana uwezo, si unampea kasufuria kamoja na unampea nini stove, naambia ndio upige stove mpaka ununue gas.
Eh. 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 Yes.
Lakini mimi nilianza mambo ya huduma bila hata kusapotiwa na mtu, na ni katikati ya mji wa town.
Mm.
Sasa pale vile tulikuja kuanza hiyo kanisa, tulianza mi mwaka moja mzima nilipiga makofi bila keyboard.
Eh. Eh. Eh?
Wacha hii wahubiri wanasemanga tunachanga pesa ya kununua vyombo, sijui mtu anataka kuanza kanisa. Mimi wale watu wana grow chini yangu, siwezi kubali wapitie ile nimepitia.
Mm. Yes.
Hapana, kama mtu amekuwa na naona ana Mungu, ninamsupport kama mwanangu, anaenda anafanikiwa, na hivyo ndio other people do.
Mm. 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 Mm.
Lakini mimi maybe nilikutana na shida fulani sikuelewa, but nilikubali.
Mm. Mm.
For the last 15 years
Yeah.
nimefanya huduma town center. Kwanza nilianza na kuhubiri kwa basi.
Yeah. Mm.
Kwanza nilianza kuhubiri Kencom pale mahali watu wanakaanga.
Okay. Eh.
Nilikuwa naenda hapo saa 7 napiga gospel mpaka tena unasikuta watu wamenisikiza, then wanaamua wenyewe kunibariki.
Eh. Eh? Mm.
So unajua nilianza kupenda huduma hivyo kwa sababu nikatoka hapo pale Bomblast, nilikuwa na preach hapo lunch hours.
Mm. Mm.
Nikatoka hapo nikaingia kwa matatu. Hakuna kona sijaenda Nairobi na basi nikipreach.
Yeah.
So hivyo ndio nilianza huduma. Mimi nilianza kuwa na support kutoka kwa watu wale ninapreachia kwa basi.
Mm.
Hivyo unaona sasa.
Yeah.
Sasa mtu anakuja ananiuliza, mtu wa Mungu. Na nilikuwa young man. Umeongea nikasikia umenibariki. Unangetaka nikufanyie nini?
Mm.
Naye ukiona mtu anakuja anafanya kitu, unaona mambo inafunguka.
Yes.
So nimekaa 2011, 2012 mpaka sasa ni miaka 15, lakini miaka 14 nimekuwa town center.
Mm. Ukifanya huduma. Mimi.
Yeah, pale town center by the grace of God, ndio ujue madhabahu ikivunjika mtu hufunguka.
Mm. Mm. Okay.
Nimeishi kulipa nyumba ya 100,000.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio church.
Okay.
Na kwa ile church utakuta kuna stima, kuna maji, kuna wale watu wanafanya kazi kwa church. So unakuta mtu ambaye alikuwa amerogwa kama mimi, yani madhabahu hizo za poverty zilikuwa zimekalia, ati anaweza kutoka kule kwa kushona viatu akuje hivyo mpaka alipe town, nyumba imetoka hapo mpaka kwako 100,000.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Na ni si mwaka moja, mwaka wa pili, wa tatu, mpaka 14. Saa hii ndio tumepata shamba tukajenga huko Kasarani Mwiki.
Oh.
Sasa tukatoka mjini, sasa tuko Mwiki Kasarani, na pale tumejenga cathedral church mzuri.
Oh. Okay. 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 Okay.
Tukatoka pale kwa kurent sasa zile ile pesa mingi pile, so tukashift tukakuja Mwiki.
Mm. Mm.
And I thank God kwa sababu tumeshift last year.
Oh.
As we talk today tumevuruga Mwiki.
Mm.
Utakuta kuna watu wengi wameokoka, watu
Na wale watu wenye ulikuwa nao town center uliwapeleka wapi?
walinifuata wote, sijui ni nini, lakini
Eh. Ama kuna kakitu unatumianga na vile tu utaki kusema.
no, mi sijaienda kwa mchawi.
Kamera zimezimwa, tuambie.
Hapana, mimi sijui uchawi, sijaienda kwa mganga vile unaniona hivi.
Eh. Eh.
Mimi sijai kanyaga kwa mlango ya mganga ati anifanye kitu.
Eh. Kwani kuna wenye wanaendanga?
Yes, unajua wanaenda wengi, wengi sana wana, kwa sababu unajua sisi lazima ufunge, uombe, ujinyime chakula, Ujinyime starehe, utafute uso wa Mungu, utafute mafuta.
Eh? Eh. Lakini wanasemanga pasta wenye wamekonda konda ndio wanafunga na kuomba. Wewe unaona mwili iko.
Sasa
Uwango unafunga na kuomba kweli?
mimi hata last week nimetoka fasting ya 10 days. Hata mi ushindwa mbona sikondi. Kwa sababu mimi nilifikiria nikifunga na kutokula, juu mimi nikifunga na kunywa maji peke yake.
Okay.
Ninataka kukata hiyo mwili but ikatiki. Sasa nikakuja kujua hata kwetu, hata nilidharauliwa miaka nyingi kwa sababu ya kukonda, wachana tu nayo ikae.
Heri unaone mara moja.
But ukiangalia kabisa kwetu hiyo kazi tumefanya ya Mungu itakuwa kazi rahisi unless niliitwa.
Katika ministry yako katika ofisi gani?
Mimi ni mtume na mimi nimebeba two offices, na utauliza unabeba two offices aje?
Tueleze tu.
Katika mtume ni founder, ni mwanzilishi wa makanisa, ndio apostles. Katika Waefeso 5 mstari 5:3 Biblia inasema hapa kwamba nazo siri za ukombozi zilifichwa kwa mitume na manabii. Unaona? Sasa the reason why ninakuja kukua mtume, ile huduma ninaongoza leo, mimi ndio mwanzilishi.
Okay.
Unaona? Na vitu mingi nimewahi peana prophecy, which is sijui si vizuri kusema, lakini vitu mingi nimepeana prophecy inakujanga kufanyika.
Yes. Okay.
Yeah, inakujanga ku happen exactly. Na mimi before nipeane prophecy, because I don't just siropokagi unless nimesikia kabisa kitu nikisema. Na kwa mfano mi nilisema some days back, nikasema kuhusu kuna mtu atakuja kupumzika. Nimeonyeshwa Catholic wakiomboleza. Haikuisha miezi 4, Pope akalala. So nilikuwa nimeiona mbeleni, but nilikuwa nashindwa. Haya, nishaona tena prophecy ingine. Kitu ingine ilitendeka nikiwa kwa barabara nina drive, sauti ikaniambia mtoto wa Raila Odinga ataaga. Na hiyo mwezi iliyofuata Fidel akaaga. Na nikakuja church hiyo Sunday nikamwambia tuombee boma ya kiongozi, na nimeona kama kuna kitu itakuja ku happen, ika happen. Siku moja kukakuwa na
Hapa kwetu nini inaenda ku happen in the next 5 months?
you will, siwezi sema unless nimeambiwa.
Oh.
So nikiambiwa, mimi nikiambiwa
Omba Mungu akwambie. Tuko na dakika 10 kabla tumalize. Omba Mungu akwambie.
unabii fanyangi hivyo. Siku moja nilikuwa nimelala. Unajua ile wakati wa baba alijiapisha. Sasa hiyo usiku nilikuwa nimelala na nikaona ule Wetangula yuko na Mudavadi yuko, nikamuona ako peke yake ameshika pillowcase.
Yeah.
Anasema ai, na pillowcase. Unajua ninaona maono na ni usiku.
Yes.
Asubuhi niliamka kukaa kwa TV kwa sababu ilikuwa inakuja kufanyika hiyo mchana. By saa 8 nikaona hakuna Wetangula, nikaona hakuna Mudavadi kabisa. Ilifanyika, niliona akiapa maapo hakuna. Ai, nimeapa kuwa people's president. Nikaona hii kitu nilionyeshwa. Mtu wa kawaida angejua ni ilikuwa nini, lakini mimi nilijua atakuja kujiapisha na itakuwa si kweli.
So ni prophecy.
Ilikuwa prophecy.
Okay.
So vitu mingi tu zime happen. Na kwa mfano mimi niko na muda wa kuomba na mtu, Mungu uniletea tu mambo ya mtu na ndakwambia vitu ushangae nimejua aje. That is prophecy. Ndio maana niliweka kwa hiyo ofisi ya apostle and prophet. Niko na hizo ofisi mbili. Mi si mchungaji, mi si pastor.
So kifo cha Pope uli prophesy kanisani,
Niliona, nilisema mpaka mbele ya watu nilisema
au kuwa afraid of maybe after miezi 4 hata kufa watu watakuwa na muongo?
mimi sio mimi nasema. Mimi ninaambiwa,
Na umeisema kitu na haikufanyika.
I don't think si rahisi.
Lakini kuna zenye unasemanga na
Ile kitu tu niliwahi ona haikufanyika na ilinikera, lakini nikajua Mungu alikuwa ameniweka kwa test. Ni zamani mtoto wangu alifukuzwa shule. So nikaenda nikaomba kwa room, nikasema ninapomrudisha hata kama sina school fees, Mungu ukubali wamchukue. Nilirudi na yeye home. Hiyo ilinisumbua sana. Kwani Mungu kuna maombi usikiangi?
Poa.
Lakini almost that time pia Mungu akanijibu kwamba hata kama nimenyamaza bado nimeongea.
Okay.
Kwa sababu huyo mtoto kutoka hapo alikuja kusomeshwa tu. Sasa hiyo ndio kitu nasemanga hiyo ilikuwa fani kidogo, lakini prophecy hakuna moja imeienda chini.
So Unajua Raila ataona hii video.
Ni vizuri aniite,
Unajua watu wa Popo wataona pia hii video.
ni vizuri mwenye ako na uwezo aniite nimwambie niliona. I saw it kwa maono.
Unajua Wetangula ataona na Mudavadi na Ruto ataona.
Aya, wakati Ruto wanatoka Hague na Uhuru Kenyatta wakiwa wamevaa shati ya white na tai ya red, mimi nilionyeshwa hawa watakuwa rais na deputy president. Watu walikuwa wanasema wako na kesi, hapo ndio time kulikuwa na NASA, wako na kesi, ni wauaji, hawatakuwa nini. Nikaambia watu hawa watakuwa president na deputy president. Exactly ilifanyika.
Ulisema kanisani mwako?
Yes, nilikuwa pastor hiyo time, nilikuwa na church tao na ilikuwa imejaa watu hivi. Na alifanyika rais na ule akawanyika deputy president. Wakati kura zinaenda runoff, wakati tunapiga mara ya pili na ikasemekana yeye sijui kuna sintofahamu nini nini, Maraga akarudisha. I saw it na nikawaambia itarudi, tutarudi ground. Na siku moja atakuja na video zingine niko nazo zinaonyesha nikitoa hiyo prophecy kwa church.
So nitumie tuiweke hapa kwa hii leo.
I will bring it.
Lazima unitumie tuishikanishe hapa, watu wasione ni story zetu tunaunganisha hapa.
Hata si story, ni kuna watu wanatuona walikuwa
Wenye wanamjua akisema simtype hapo comment. Na kuange afraid of hizi vitu kwa sababu utasema kitu ikose kufanyika watu wakuone huyu ni mtu anatudanganyanga tu hapa.
Nabii wa Mungu aliyeitwa. Unajua kuna unabii watu wanatoa ya uongo. Mtu anakuangalia anakuambia wewe unaitwa KRG,
Oh. Yeah. KG.
KG, sorry.
Kuna KRG mwingine.
Wacha ule mwimbaji imeteleza tu ulimi. Mtu anakuangalia hivi anakuambia nani anaitwa KG? Ati ni mimi. Na mjai kutana, lakini ako na data yako. Mtu anakuambia naona wewe unatoka mahali fulani, naona uko na hii shida, uko na pesa zako zimekwama milioni 2, na ni ukweli.
Oh.
Paulo wa Biblia na Sila walifungwa kwa jela. Kwa nini? Kwa sababu kuna kasichana kalikuwa kameajiriwa, na kama nitaharibia wale wanafanya hiyo biashara sawa, lakini nitasema umungu. Kale kasichana Biblia inasema kalikuwa kameajiriwa kupeana hiyo, kalikuwa na roho ya utambuzi. So alikuwa kazi, akikuangalia anakuambia jina lako, mahali umetoka, shida yenye uko nayo. Ako na pepo la utambuzi ndani yake, na hili pepo ndilo linamuonyesha wewe ni nani, umetoka wapi, unafanya kazi gani na una shida gani. So wewe kama hujaielewa hivyo kwamba kale kamsichana kalisababisha Paulo na Sila akashikwa, kalikuwa na roho ya utambuzi, na hii ndio ilisababisha Paulo na Sila wakashikwa, kwa sababu walikemea hiyo kitu, wakapepo kakatoka. Bosi mwenye alikuwa ameajiri kale kasichana akawashika Paulo na Sila jela. So watu wengi ambao unaona wanajiita prophets, ati kwa sababu anaona anakuja anakuambia jina lako, mahali umetoka, shida zenye uko nazo, wengi wamenunua pepo la utambuzi.
Oh.
Si Mungu anakuonyesha, ni pepo.
Pepo wamenunua.
Nabii anatabiringi kitu itakuja kutokea, ikija kutokea ndio unabii unatimika. Lakini nabii hawezi kukuambia wewe ni fulani, ati sasa wewe ni nabii na wewe ati unatoka Kisii mahali fulani, jana ulikula kidheri hata saa hii asubuhi, na wewe uko pale unatetemeka, amejua aje huyu ni Mungu amemuonyesha.
Oh. Umekula kideri jana? Yes. Amen.
Many people wamekoniwa na watu kama hao.
Nikuulize swali. Umefanya vizuri. Sasa tunaelekea mahali pazuri. Wewe wakati wa Ruto anaenda kuwa president, Mlisema Ruto amechaguliwa.
Yes.
Kweli? Wewe ulikuwa one of them.
Nilikuwa supporter wa Ruto.
One, yes.
Hata gari yangu karibu igongwe mawe Kisii nikiwa nimeweka Ruto Gachagua hiyo picha yao hapo mbele.
Na sasa saa hizi mnasema Ruto hakuchaguliwa. What happened?
Ruto, according to me, Ruto alichaguliwa.
Yes. Lakini sasa hivi mnasemanga huyo sio Mungu alimchagua.
I think kulingana na temperature ya maisha ya watu, they can say ya kuchaguliwa.
Oh.
Mimi kulingana na mimi, wacha ile ate sijui mnduni, Ruto alichaguliwa na watu. Alipigiwa kura akashinda Raila na kura. Na sasa kama ni Mungu aliingilia hapo katikati, mimi nikiangalia vizuri, ukifanya kazi kwa bidii itazaa matunda. Ruto alianza kuonekana juu ya roli ya gari peke yake, kama vile unaona saa hii wale wengine wanafanya juu ya hey, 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 peke yake.
Yes.
Watu wakaanza kusema badala akae ofisi afanye kazi juu ni deputy president, ako juu ya roli. Jamaa anajipanga, anatafuta watu mape. By the time inakuja kufika sasa, watu wanaamka tu wanaenda campaign, already Ruto alikuwa amehit ground. Kwa hivyo Ruto hakuiba kura.
Sijasema kuiba.
Vile wanasema hakuiba, alichaguliwa kihalali kwa sababu alianza kutafuta kura mapema.
Unafikiria ni kiongozi alichaguliwa na Mungu according to you venye mliprophesy?
Anaweza kuwa alichaguliwa na Mungu, lakini
So hata amuelewi kama alichaguliwa na Mungu ama ni nyinyi tu mambo prophecy zenu zilikuwa za uongo.
mimi in fact wahubiri tunasemanga kiongozi huchaguliwa na Mungu.
So hapo kuna kauongo fulani.
Kuna waongo na wakweli, lakini mimi si nilimpigia kura. I was saying amechaguliwa na Mungu na sisi. Okay? Alichaguliwa na sisi kwanza na Mungu. Kwa sababu sisi ndio tuliweka kura. Mungu naye akapitisha, ni sawa. Sasa makosa inatokea pale alipochaguliwa na akasahau kwamba hata Chebukati akitangaza pale kwamba mshindi wa uchaguzi wa urais ni William Samoei Ruto, aliweka magoti chini. Mimi niliona hiyo, aliweka magoti chini, ishara ya kwamba ni Mungu amepeana hiyo kiti kwake. Lakini sasa hapa katikati ndio mambo imeharibika. Sasa hata kama ulichaguliwa na Mungu, tunaona kwa sababu ya hasira ya njaa, eh? Hasira ya biashara zinafungwa, hasira ya vile vitu zinaenda. Sasa watu wanasema huyu hakuchaguliwa na Mungu. Wanadamu ni wale.
Tutakuja na another topic, nitakutafuta. Tutakuja na another topic, politics in the church. Hiyo tunaifanya. So nataka tufanye hivi. Nataka tufanye hivi tukimalizia.
Yes.
Maybe kuna mtu anasema ako na jambo limemfinya na angependa maybe asaidike. Wewe kwanza ni vitu gani na gani una deal nazo? Kwa dakika tu mbili tukimalizia.
Mimi na deal sana na madhabahu ya kijamii, vile nimeelezea pale mbele.
Yes.
Unaweza pata watu hawaolewi kwa family na hawaoi, si kitu ya kawaida.
Yes.
Hii inaonyesha kuna madhabahu ya kuto faulu kwa ndoa. Hapo nikiingilia kati ni na hiyo kipawa. Mimi hatuombagi na mtu mara tatu. Tukiingilia kati ni kipawa inafanya. Mimi nimepewa gift na Mungu ya kuokoa maboma. Naweza kusimama na mtu pale na nikamuombea na ukaona sasa zile ndoa zimefunguka. Number 2, madhabahu za poverty. Na vile mimi husema hakuna kitu inafanyika ati ghafla. Mungu anatumianga kipawa kufikia kufanya mambo. Na ndio unaona kuna mtu alisoma kama kuwa profesa lakini ni mwimbaji. Unakuta sasa yeye ni msanii lakini yeye ni profesa. Ile kitu inamulisha sio profesa, ni usanii.
Okay.
Sasa utakuta kama mimi niko na hiyo side, ninaweza simama kwa boma ikapona. Nina hiyo kitu ya ninaweza kukemea hizo poverty spirit, hiyo altar zikapotea. Mungu amenipa hiyo neema. Mtu anaota ndoto maybe na watu walikufa, manyoka, mtu anaota akiwa shule. Naona ukiota wewe sasa mtu mzima hivi, then umelala unaona ukiwa shule umevaa kinyasa na vile ulikuwa unaendaga shule zamani. Spiritually wewe si mtu mzima. Na hizi ni maurogi watu hufanyiwa. So hata ukiuliza kazi, spiritually unaapia mwanafunzi. Na ndio unaona watu wanaenda wanafanya application pale, anafanya application pale, anatafuta kazi, anafanya application like 10 places na hakuna hata moja ina respond.
Kwa sababu spiritually huyu mtu anakaa mwanafunzi, si mtu mzima, anaweza fanya kazi yake.
Yeah.
So mtu akiwa na kesi kama hii, hiyo neema niko nayo, naweza kumwombea na hiyo kitu ikakatika na ule mtu akafunguka kikazi.
Uh-huh.
Aya, unaona mama yangu alikuwa tasa for 10 years.
Yes. Eish.
Mama wamekuja, mimi tangu nianze kufanya huduma ya Mungu, wamama wamekuja pale watasa, na ninaweza kukuhesabia watu wamezaa.
Yes.
Ya, watu wamezaa na wako na watoto. Sasa ukiangalia huyu mtu si umemwombea, anakuambia mimi hata nilikuwa nimeombewa na pastor mwingine, nilikuwa nimeombewa na bishop mwingine, nilikuwa naombewa na bishop mwingine, nilikuwa naombewa na reverend mwingine, lakini hakuna kitu ilikuwa inatokea, kwa sababu si tu maombi, ni kipawa inafanya.
Eh. Wow.
Yule mama ule pastor aliombea mama yangu, si ati kwa sababu alimwombea, kwa sababu ni ako na hiyo gift, akiwekelea mtu mkono hiyo vitu zinahama.
Oh.
Haya, another thing, Mungu amenipea karama yake. Unaona kama sasa mimi nimetembea Kenya almost yote. Nimeenda Mombasa, nimekuwa wapi, kila kona. Nikienda sasa kama kwa sababu hiyo ni gift sasa. Si Mungu alinianzia nilikombolewa.
Eh.
Na alipoona amenikomboa akanipea hiyo kipawa. Sasa wewe enda ukomboe wengine.
Huo unalipisha how much?
Silipishi.
Unajua watu wanasikia na watakuja tena kusema baadaye na comment, alitulipisha na alisema alipishi.
Unajua huwezi nunua maombi na huwezi nunua muujiza.
Eh.
Ile kitu watu hufanya, tunatoa sacrifice, eh?
Eh. Mhm.
Like me, si nimekwambia nilienda na mchungaji kwetu, na it was just once, si mara mbili tatu, hatukurudi huko ovyo ovyo, lakini once nilitoa sadaka fulani na niligharamikia kama fare yake ya kwenda.
Yeah. Yeah. Eh.
Those days sikuwa na gari, nilipandisha yeye matatu tukaenda, na tukirudi Mungu alijibu maombi. Boma hiyo ilibadilika. Mimi nilioa, ndugu yangu ananifuata, ako na bibi na watoto.
Yes.
Na ukiangalia boma yetu iliyokuwa mahali hakuna kitu, leo inakaa mahali kuna watu wana akili mzuri. So nina hiyo kitu naweza ombea boma fulani na inafunguka.
Eh.
Hiyo ni kipawa niko nayo.
Inakuanga aje mnaambia watu toa amount fulani ndio madhabahu tuivunje? Hivyo ndio inafaa ama inafaa mtu atoe chenye ako nacho moyoni?
Iko hivi,
Eh.
siwezi kusema anything can happen, lakini si Mungu anatuma Abrahamu atoe, alete sadaka.
Eh. Eh.
Hakumwambia aende arogote ene mtoto yeyote atapata.
Mm.
Alimtuma specific. Alimwambia nenda uniletee mtoto wako. Abraham alikuwa na mtoto Isaka pekee.
Mm.
So Abraham alipoenda kuleta ile sacrifice, hakuenda kuchukua any mtoto amletee Mungu. Alienda specific kwa ile sacrifice ametumwa, ambayo kulingana na mimi hata angeambia mke wake tunaambiwa tutoe huyu mtoto sadaka, ule mke wake angekubali, juu walikuwa wamekaa miaka mingi hawana mtoto.
Eh. Mm.
Lakini ilikuwa nenda uniletee mtoto wako. Mungu alikuwa na test imani ya Abraham, nenda uniletee.
Mm.
So mimi siwezi kutest imani yako.
Mm.
One thing ninajua, ukishaniambia unataka tusimame na boma yenu, uko na imani ya kutosha. Lakini unaangalia hapo unaona alienda akalete Isaka, na akiwa amemwekelea kwa madhabahu anataka kumchinja.
Mm. Yeah.
Hapo ndio Mungu akamwambia usimkate mtoto, maana angalia nyuma yako nimeandaa kondoo, kwa sababu lazima damu imwagike.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mchukue umkate shingo huyo kondoo.
Mhm. Mm. Yes.
Hivyo ndivyo Abraham alitoa dhabihu.
Mm.
Sasa mimi vile nafanyanga sasa, najua ile nilikuwa nataka kujua.
Mm.
Mimi vile nafanyanga, number one ni uwe na imani kwamba tukiomba itafanyika.
Mm. Okay. Okay.
Number two, sacrifice ama sadaka utolewa.
Mm. Mm.
Unatoanga kulingana na imani yako.
Yes.
Unaona?
Yes.
Huwezi kutoa kulingana na imani yangu, unatoa kulingana na imani yako.
Eh.
Mimi naamini nikitoa hii Mungu atanitetea, bora nipone.
Eh.
Lakini nikikupea mzigo yenye uwezi, sijakusaidia.
Yeah. Watu wanafeel kama mnatumianga jina ya Mungu kujitajirisha nyinyi wenyewe, maana mnasema toa 50,000, tolea Mungu 50,000. But wakiangalia vizuri hapa hakuna Mungu napea, ni binadamu. Mbona tu asiniombee, nikifanikiwa nimnunulie chai.
Na Ni kweli watu hufikiria hivyo, but inasababishanga wale watu ambao wanawaza hivyo.
Eh, eh,
Unajua, ukiwa kwa vita, uko kwa vita,
eh, yes.
huwezi kwenda vita uende kupigana.
Mm,
Hata wakati Goliathi anapigana na Daudi, Goliathi alikuwa na silaha na pia Daudi alikuwa na silaha.
mm,
Ili hiyo kitu ifanyike, kwa mfano, utakuta kuna mtu alikasirikia tu boma fulani, akaamua kuiharibu, akatupia watoto pombe na ulevi ya bangi na sigara, eh?
eh, yes. Mm,
Akasema amezaa vijana watatu, wote walewe wakuwe wajinga, na akaenda akatoa kitu pahali.
yes.
So ile sadaka alitoa kwa mganga ndio ina activate ile maneno.
Mm, ah, yes.
Unaona? Sasa kama huyu mtu atakuja yeye aseme wewe omba, nitakuja kutoa shukurani, ule alitoa ndiye akaharibu.
Mm, mm.
Hiyo itakuwa kazi ngumu sana kuona change kwa sababu end of the day, vile umesema, Mungu apeleke wangu mbinguni hiyo sadaka, ni mwanadamu anapokea.
Eh, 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 yes.
Unaona?
Eh,
Na hata enzi zote za Biblia tangu zamani ni mwanadamu alikuwa anapokea kwa niaba ya Mungu.
eh,
Tukifuata vizuri, tutaona ni mwanadamu alikuwa anapokea sadaka. Mungu arushi wangu sadaka juu, ule anatumika kufanya hiyo kazi ni mwanadamu, na ndio maana inafaa ukinipa kesi tujadiliane tujadiliane.
mm, mm, eh, mm,
Unataka hii kesi tumalize, kwa sababu niko sikufi, twende tufanye mambo, tuombe na tumalize, tuone kama haitafanyika.
eh, mm, eh,
Niko mi nimeombea maboma kama sijui, siwezi hesabu. Nilikuwa nikimalizia, nilienda kwa mtu na huyo ni sana, ni mtoto wangu wa kiroho.
eh, mm, mm,
Huyu mzee amefanya kazi Nairobi 15 years, lakini hakuwahi jenga, hakuwahi nunua ng'ombe, hakuwahi kuwa na kitu.
yes. Mm, mm, mm,
15 good years na anafanya nini? Job.
mhm, mhm,
Wakati tulienda kwake, tuko hapa Ukambani, tulienda tukaomba, tukafanya nini, tukafanya nini, na baba yake alikuwa, mama yake alikuwa.
mhm, mm, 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 mhm,
Unaona, tulipoomba, before tuombe, niliwakaisha chini, nikamwambia, mnaona vile hii boma inakaa, kunaenda kufanyika hivi na hivi na hivi na hivi, na nataka tuanzie hapa.
mm, mm. Yes. Yeah.
Unajua, nataka kuelimisha, nikiingia kwa boma ya mtu naelimisha wale wako wasishangae.
Mm,
Nikawaambia sasa tutafanya hivi, tutafanya hivi na tutapanda mti baada ya maombi. Si mti ndio hii, Si mnaona ni mwarobaini, iko na kitu hakuna.
eh,
Haya, tukafanya vile tulifanya, tukamaliza.
mm, mm,
Akatoa sadaka. Huyo ninaongea kuhusu elder wa chachi yetu saa hii, ni elder kwetu.
eh,
Baada ya kumaliza, haijaenda muda mrefu, it is like 5 years now, 5 years to 6.
mm, mm,
Jamaa akajenga nyumba ya nguvu ya heshima pale mahali tu tuliombea.
mm, mm,
Jamaa akanunua ng'ombe pale, anafanya kazi, akanunua, akapewa viti za leather kama set sijui ngapi.
mm,
Jamaa akaangusha stima kwake. Jamaa akaanza kukunywa maziwa.
mm,
Mama yake mzazi, ndugu yake na ndugu mwingine wanasema, unaona ile mti sasa, ile tulipanda ile baada ya maombi, hiyo mti iko na powers.
mm,
Tangu hiyo mti ianze kukua, nyumba ilianza kujengwa hapa. Huyu mtu akaanza kuwa tajiri, huyu mtu akaanza kukua na pesa, huyu mtu akaanza kukua na ng'ombe.
mm,
Sasa mbona anakuwa na hizi vitu haraka haraka hivi?
mm,
Unaona, hata watu wengine wanaroganga watu, si watu wa mbali, ni brothers. Wengine ni what parents. Kama mama yake ndiye ako against, brother yake ndiye ako against, wanasema mbona anatajirika haraka? Na yeye anakuja ananiuliza, nilikaa Nairobi 15 years nikifanya kazi, sikuwahi jinunulia hata mbuzi. Pesa sikuwa najua inaenda wapi.
mm,
Saa hii nimejenga hiyo nyumba ya nguvu, nimenunua mang'ombe, nimenunua vile naonekana ninafaulu.
mm,
Eh? Shida iko wapi? Kwa sababu kazi ni ile ile bado ninafanya, sijaibadilisha job, ni ile ile, lakini within 5 years nimejenga, nimefanya, nimenunua, niko na ng'ombe, niko na vitu, but ni ile ile kazi nilikuwa nafanya nini?
mm, yeah.
Nafanya. Na hapa ndio ninasema mtu anaweza ona kama ni mchezo, si mchezo.
Mtu yote anatutazama, ikifika ni wakati hali yako iingiliwe, I am very sure mimi sijajiita, inafanyikanga.
Mm. Peana nambari ya simu na useme kanisa iko wapi tufunge.
Nambari yangu ya simu ni 0722
Yeah.
899 583.
Mm. Rudia.
0722 899 583.
Mm. Mm.
Hiyo ni ya WhatsApp, eh?
Okay.
07 22 899 583.
Mm. Mm. Okay.
Nadhani hiyo mtu ameshika.
Obvious wameshika.
0722 899 583.
Mm. Eh. Eh.
Hiyo ni namba yangu, unaweza kuniandikia message kwa WhatsApp, unaweza kunipigia.
Yeah. Mm.
Hiyo ni namba inaweza fika kila mahali.
Hata ukiwa Amerika.
Hata ukiwa Amerika unaweza kunicontact hapo na tukakuwa na conversation, na hata tunaweza omba kwa simu tu ukiwa Amerika.
Mm. Yes. Mm. Oh, sio lazima akuje.
Tunaomba tu kwa simu. Mungu amenisaidia hapo.
Eh.
Yeah.
Mhm.
Na watu wengi wamepona.
Kanisa iko wapi?
Kanisa letu liko Kasarani Mwiki.
Okay.
Ukiwa Mwiki unateremka na ACK Road, kwa sababu pale Mwiki kuna bana unaona hapo imeandikwa Maina wa Maguru.
Mm. Mhm. Naionanga. Naionanga.
Sasa ukiteremka na kama unatoka na town Nairobi ama Kasarani, unateremka na mkono wa kulia.
Mm. Mhm.
Kama unatoka na upande wa Njiru unateremka na kushoto.
Mhm.
Pale chini kuna street number 8. Napatikana hapo street number 8.
Mm.
Church yetu ni kubwa tu, iko kwa barabara.
Okay.
Haiko ndani, hapo tu street number 8 kwa barabara, kwa soko hapo.
Yeah. Eh.
Ukiona hilo jengo ni kubwa, hapo ndio tunapatikana kila Sunday na kila Thursday.
Mm. Mm. Mm.
Na hata mtu yote akinitaka anaweza kunipata kwa hiyo namba na muelekeza.
Wow. Shukrani sana mtumishi, nimefurahia sana.
Thank you so much.
Watazamaji, namleta tena, namleta tena na tena na tena. Kama unataka rudi, comment, comment, comment. Mwambie tu KG mrudishe, mrudishe. Atarudi. By the way, namrudisha. Kuna kitu ameguzia nikaona inafaa tuongelee. So, namrudisha haraka sana. So, guys, I want to say thank you so much for always tuning in. We love you. Thank you for your support. Thank you so much. Yani, nawasalute sana. Vile mnavyo watch vipindi zetu ama hizi story, mna share, mna comment. God bless you sana. Nikiwa na director wangu Vanian Omwiso Mutindi. Omwiso Mutindi. Hiyo jina huwa inanisumbua siku zote. Sijuangi inamaanisha nini Omwiso Mutindi. Lakini
Omoisia Omotindi. Yani Omoisia unajua kwa Wakisii ni kijana barubaru.
Oh.
Hatari. Omotindi ni hatari.
So ye ni hatari.
Kijana barubaru. Yeye ni kijana barubaru hatari.
Oh, Mwisi
Omoisia Omotindi.
Oh, Mutindi. Ah, pastor ni mtu wa nguvu sana. So bye bye, see you next time, we love you.
God bless you.